Huyu Mwingira, naomba niseme jina, huyu askofu, na najua ananitazama hivi sasa, hivi huyu ni askofu kweli? Mheshimiwa Spika, naomba nikiri nimeokoka na nampenda Yesu. Nilipoona yale nilijiuliza swali moja, huyu Mwingira, naomba niseme jina, huyu askofu, na najua ananitazama hivi sasa, hivi huyu ni askofu kweli? Haya mambo yanaweza kufanywa na mtumishi wa Mungu kweli? Mheshimiwa Spika, neno la Mungu kwenye Mithali 14:30 nasema, amuoneaye maskini amdharau Mungu, na amhurumiaye maskini amheshimisha Mungu. Mheshimiwa Spika, baada ya neno ya shuhudia nilibadili msimamo wangu kabisa.
Mheshimiwa Shigongo, ngoja tuliweke sawa.
Mheshimiwa Spika, naomba nikubali, lakini sasa nirekebishe kauli yangu iwe hivi hivi, huyu Efata kweli, huyu Efata kweli ni mwakilishi wa Mungu duniani? Mheshimiwa Spika, nimeondoa jina la mtu huyu Efata. Mheshimiwa Spika, huyu Efata amenibadilisha kabisa mtazamo wangu. Nimeokoka, nasema nampenda Yesu, na Biblia imetamka wazi ya kwamba amuoneaye maskini amdharau Mungu. Kwa matendo haya yaliyofanywa, kama kweli ni maelekezo ya huyu Efata, Mheshimiwa Spika, image ya kanisa langu inaingia kwenye utata. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hoja nielekee kwenye hoja. Mheshimiwa Spika, wananchi hawa ni maskini. Mimi nimezaliwa familia maskini sana, na mimi kuingia hapa ndani ya bunge ni privilege. Mimi peke yangu kufika hapa, kuna maskini wengi sana wako nyuma wanaohitaji ardhi watoe kwenye umaskini wao. Mheshimiwa Spika, sio mimi tu. Mheshimiwa Spika, haitawezekana katika taifa hili nalo lifahamu mimi kukaa na watu wako juu ya sheria. Hakuna mtu yuko above the law. Wote tunaheshimu katiba za nchi yetu, tunaheshimu sheria ya nchi yetu. Haiwezekani mtu mmoja afanye vitendo vya kinyama kiasi hiki, taasisi moja ifanye vitendo vya kinyama kiasi hiki, hapa hamna hatua inayochukuliwa. Hakuna hatua inayochukuliwa. Wananchi wanafanya yote haya, mtu hafikishwi hata polisi. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge wa Bunge la Muungano wa Tanzania nitasimama na wananchi wa nchi hii, nitasimama na upande wa haki siku zote za maisha yangu. Mheshimiwa Spika, mimi niseme shamba hili ni kubwa sana. Mimi nilitembea shamba lile, unaenda umbali mrefu kwa ya shamba moja. Naomba sana waheshimiwa wabunge, namuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuomba sana
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa. Hapa Jacqueline.
Waheshimiwa wabunge, kabla sijamsimamisha anayekuwa anazungumza, ni kwamba sentensi yake anakuwa hajamaliza. Kwa hivyo na akirejea kwenye kuzungumza hataweza kumaliza ile sentensi yake. Kwa hiyo ukishasema taarifa anakuwa nimeshasikia. Akimaliza, akifika mahali na kunyanyua, usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Shigongo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa mchango mzuri sana wa Mheshimiwa Shigongo, na mimi nataka tu niseme kwamba Mheshimiwa Spika, kutokana na hoja nzuri ambayo anaizungumza kwamba hakuna sheria yoyote wala hatua zozote zinazochukuliwa dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia unaofanyika, maana tumesikia kuna kubakwa, kuna kulawitiwa watu, kuna kukatwa masikio. Sasa naomba kwa niaba ya serikali, waziri mwenye dhamana ya ukatili na wa kijinsia Mheshimiwa Gwajima akaishtaki EFATA kwa niaba ya serikali. Asante.
Waheshimiwa wabunge, ili kesi iweze kufika mahakamani lazima uchunguzi ufanyike, na nadhani kwenye mapendekezo ambayo kamati maalum imeyaleta mbele ya bunge, hiyo ni sehemu kwamba uchunguzi wa kina ukafanyike ili ikijulikana hayo matendo yamefanywa na watu fulani, basi hao watu wachukuliwe hatua za kisheria.